Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ulioifanya ili Mungu tukaweze kukuabudu, tukaweze kukutukuza, tukaweze kulitumikia kusudi lako jema ambalo kwalo wewe umetuleta hapa duniani tuweze kukutumikia wewe kama mabalozi wa Kristo uliotuweka hapa duniani tukuwakilishe. Mungu wa neema, tuko tayari tena Alhamisi ya leo tukakutumikie Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru, tunaomba utusamehe uovu, makosa na dhambi zetu tulivyowaza vibaya vitandani mwetu usiku mzima. Ninaomba Baba utusamehe. Wamebarikiwa wale waliosamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yao, na ni heri Bwana wewe usiyemhesabia upotofu. Tunakushukuru kwa neema. Tunaomba sasa Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi Bwana katika siku njema ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Alhamisi ya leo tena, na ninamshukuru Mungu kwa kweli aliyetujalia neema ya asubuhi njema iliyojaa baraka, iliyojaa neema. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Na mimi ninamshukuru Mungu wewe ambaye umekuwa ukiambatana pamoja nasi katika kutafuta ufalme wa Mungu, na nikukumbushe tu kwamba kesho ni Ijumaa. Katika harakati za huduma yetu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwa ajili ya maombi maalum ya unga. Unachagua angalau siku mojawapo katika siku hizo tatu. Of course, ukijisikia amani kwenda siku zote mbili, siku tatu, it's okay, lakini angalau uchague siku mojawapo ya kujidhabihu kwa masaa 12 kufunga na kuomba. Uombee nini? Ombea mambo yako wewe binafsi. Ombea mambo yako binafsi. Omba mambo kwa ajili ya kanisa, omba mambo kwa ajili ya taifa, omba mambo kwa ajili ya familia, omba mambo yoyote ambayo unajisikia kuomba katika maisha yako kwa ajili ya siku utakayoichagua. Hiyo ndo mara nyingi tunapenda kuzitumia siku hizi tatu kwa ajili ya maombi maalum ya kufunga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna nzuri ya kuweza kufunga katika siku mojawapo ya siku hizo tatu. Of course kama utaweza kwenda siku mbili, jambo jema. Ukiweza kwenda siku tatu ni jambo jema zaidi. Mungu akubariki tu kwa kadiri utakavyoweza kujidhabihu. Nimekuwa nikifundisha sala ya Bwana kama sehemu ya project ambayo Bwana Yesu anaisema tunaweza tukaitumia kutengeneza mipango mikakati ya maombi. Kupitia kwenye sala ya Bwana unaweza ukatengeneza mipango mikakati ya maombi ya kila siku. Sala ya Bwana imebeba kila kitu unachokihitaji katika maisha yako ya kila siku. Na mimi nilisema tutajifunza hatua 8 kwenye sala ya Bwana, ambazo hatua hizi zinatufundisha namna ya kupanga mikakati ya maombi. Tuliangalia hatua ya kwanza, namna ambavyo Bwana Yesu anasema tumuombe Mungu Baba kwamba tunapoomba tuseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na milele. Amen. Tukajifunza hatua ya kwanza ni kuomba, kumwambia Mungu kwamba jina lako litukuzwe. Tukaiangalia hatua ya pili, anasema tumuombe Mungu ufalme wake uje. Hapa ndipo ambapo tumeganda. Kuna vitu vingi Roho Mtakatifu anaendelea kutusemesha. Lakini jana Ibua swali jingine. Tunawezaje kuutafuta ufalme wa Mungu? Biblia nzima, jinsi ambavyo ukisoma kwa jicho la rohoni, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kinazungumza kwa habari ya mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Anza kuanzia Mwanzo. Watu wengi huwa hawalioni hili kwa jicho la rohoni, lakini toka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kinaanza kuzungumza kwa habari ya stori za Yesu. Kwa ukichunguza Biblia nzima inazungumza habari za Yesu Kristo na namna ambavyo wanadamu wanaweza wakamtafuta Yesu na kuweza kubarikiwa. Tukajiuliza jana, tunawezaje kuutafuta ufalme wa mbinguni? Tunawezaje kutafuta ufalme wa Mungu? Ni kwa jinsi gani tunaweza tukautafuta ufalme wa Mungu? Hili ndio lilikuwa swali muhimu sana. Nadhani ninaweza nikakuongezea maswali ya hiki ambacho ninatamani tujiulize kila siku. Tunawezaje kuutafuta ufalme wa Mungu? Tunawezaje? Kile ambacho Yesu alisema kwenye Mathayo 6 mstari wa 33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tunawezaje kuutafuta kwanza ufalme wa mbinguni? Je, mapenzi ya Mungu ni yepi? Tunavyoishi hivi leo, tumepewa siku hii ya Alhamisi na neema ya Mungu tuishi. Je, tunayatimiza makusudi ya Mungu? Tunayatimiza mapenzi ya Mungu? Tunayatimiza? Na tunawezaje kumpendeza Mungu kwenye maisha? Na nafikiri haya maswali ukijiuliza vizuri, unaweza ukaona yanabeba mambo mengi sana kwa habari ya ufalme wa Mungu. Haya maswali ukiyabeba vizuri, unaweza ukaona namna ambavyo anaweza akakusaidia kuutafuta ufalme wa Mungu katika maisha yako ya kila siku. Moja ya kitu ambacho unapaswa kujiuliza kila siku unapoamka au kila siku jioni unapoenda kuimaliza siku, lazima ujiulize, nimefanya nini leo kwa habari ya ufalme? Hivi kweli nimetembea siku ya leo katika kulitimiza kusudi la Mungu? Ni vizuri sana ukajiuliza hilo. Ni vizuri sana. Ni vizuri sana na itakusaidia. Kimsingi Bwana Yesu ndiye center, ndiye mtu focus muhimu kwa habari ya ufalme wa mbinguni au kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana hata kabla hatujajifunza kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kujua kutafuta ufalme wa Mungu, ni vizuri sana tukamfahamu huyu Yesu. Najua Yesu alizungumza, yani swala la ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu kwake lilikuwa ni la umuhimu sana. Ndio maana tafsiri ya Biblia ya Kiingereza inataja kwamba kwenye vitabu vya Injili, vitabu vinne vya Injili, Bwana Yesu ameutaja ufalme wa Mungu mara 126. Bwana Yesu alitaka tuweke attention yetu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na ni vizuri tukaelewa ufalme wa Mungu sio kama makomo, kama ikulu. Ufalme wa Mungu kwenye neno lake unafunuliwa kama neema yake ya ukombozi na utawala wake juu ya kila kiumbe katika maisha ya wanadamu. Kuzungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu inaelekeza moja kwa moja katika ufalme wa Mungu mwenyewe na utawala wake na namna ambavyo anavitawala vitu vyote alivyoviumba. Na ili tuweze kuelewa vizuri kwa habari ya ufalme wa Mungu, lazima tumjue huyu Yesu. Ufalme wa Mungu umekuja kwetu kupitia mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ukombozi wa Mungu na utawala wake ulitumwa kwetu kupitia Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetumwa kama sadaka kwa wote. Biblia inasema wazi katika Warumi 3 mstari wa 23 kwamba wanadamu wote Tulikuwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na kutenda dhambi. Wote tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Tuliumbwa ili tuweze kumwabudu Mungu, lakini kuna kitu hapo kiliharibika. Dhambi ilipoingia ikaweka kutu kwenye nafsi zetu, ikaweka kutu namna ambavyo tulipaswa kumwabudu Mungu. Kwa tukapoteza namna nzuri ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 6:24, anasema kwamba hakuna mtu awezaye kumwabudu au anasema hivi, Mathayo sura, anasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamtumikia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Of course, alikuwa anajaribu kucompare, anajaribu kutofautisha namna ambavyo fedha, hatuwezi tukaziabudu fedha, hatuwezi tukaabudu mali, halafu wakati huo tukawa tunamwabudu Mungu. Hamna, pana. Na wewe unajua kila wakati tunamwabudu Mungu, si ndio? Lakini swali ambalo tunaweza tukajiuliza ni kweli tunamwabudu Mungu kwa mioyo yetu yote? Ndipo lazima tuelewe. Kwenye Mathayo 6:21 anasema kwamba mahali ambapo hazina yetu ilipo ndipo na mioyo yetu ilipo. Kama tunataka kupima kama kweli Bwana Yesu ndiye tunayemwabudu, lazima tuangalie mioyo yetu iko wapi, kwa kiwango gani tunatumia muda wetu, pumzi yetu, mali zetu katika ibada. Tukijiuliza hilo, je, kweli Yesu ni Bwana? Kweli Yesu ni Bwana wetu au kuna kitu kingine? Je, tunaabudu fedha? Tunaabudu umaarufu? Tunaabudu kuabudiwa na watu? Tunaabudu madaraka? Tukijiuliza hivyo, tunaweza tukawa na majibu ya kuweza kutusaidia. Sasa acha nizungumze point ya pili, tunawezaje tukamwabudu Mungu? Point ya pili ni hivi, tunaweza tukamwabudu Mungu kwa toba, kwa kuomba toba na kuungama mbele za Mungu, mbele za huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 4 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Biblia inasema wazi kabisa kwamba lazima tuwe na Mungu mmoja. Toka mwanzo Biblia inasema namna ambavyo watu walivyokuwa wakiabudu miungu, lakini kama kuna kitu katika maisha ambacho tunapaswa kuwekeza ni kwa Kristo. Yeye awe Bwana, awe Bwana wetu, atuongoze maisha yetu, tuweze kumwabudu yeye kwa jinsi ambavyo tunakaa kwenye toba. Ufalme wa Mungu unakuwa katikati yetu. Ufalme wa Mungu unakuwa katikati yetu. Tunapotoa pia hisia zetu na hofu zetu kwa Bwana, inatusaidia Mungu kutawala mioyo yetu, inatusaidia Mungu kuongoza mioyo yetu, inatusaidia mpendwa mwana wa Mungu. Kwa lazima tujifunze kukaa katika toba siku kwa siku. Kama kweli Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima tukubali kukaa kwenye toba. Tukikubali kukaa kwenye toba, tutaona Mungu akitawala mioyo yetu, tutaona Mungu akitusamehe, tutaona Mungu akiachilia mioyo yetu katika ufalme wake na kutupa neema ya pumziko. Mwana wa Mungu, ni Alhamisi leo tunapoendelea kusonga mbele, neema ya Kristo ikae juu yetu. Tuendelee kukaa katika toba. Sote tunajikwaa kwenye maeneo mengi sana, lakini acha tu wewe binafsi, ni kwa kiwango gani tunabeba toba kwa ajili ya mazingira yetu, miji yetu, familia zetu, maeneo yetu ya ofisi, maeneo yetu ya biashara. Unaujua uovu unaotawala kwenye mazingira yetu, beba toba kwa ajili ya mazingira hayo. Utamwona Mungu akiachilia neema ya kipekee kabisa. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya Alhamisi hii nzuri uliyoifanya Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Naomba neema yako Mungu ikatuatamie na kutufanikisha tunapoenda kulitumikia kusudi lako tena katika siku njema leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki mtoto wako huyu, kila jambo jema anayoenda kulifanya Alhamisi ya leo, Baba, likapate kibali, likaweze kucontribute katika kujenga ufalme wako Mungu hapa duniani katika siku ya leo. Baba, umeahidi ya kwamba kazi yetu sio bure katika Bwana. Ninaomba Mungu wangu, tunapoenda kukutumikia na mpendo wangu, kazi yetu isiwe bure katika wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendo mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida, Shagiru 0758 43873. Mungu aliye hai akubariki.